Ili uwe tajiri, unatakiwa kunusa lile tundu la choo cha shimo kila siku, asubuhi, mchana, jioni, unanusa, unanusa. Sasa we mwenzetu, kila muda unaenda uani, una haraka. Kumbe mwenzenu yuko kwenye ibada. Yuko, tunafanya ibada kwa Yesu. Halo, sema tena amina, haleluya.
Amen, amen, amen.
Wewe fanya ujanja wako hapa duniani. Kuna siku moja ambayo utajikuta sasa kule ambako ulitakiwa kwenda hujaenda, umeenda kwingineko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo unajivunia uzuri ulio nao. Uzuri huo hautakuokoa siku ile. Unene ulio nao hautakuokoa siku ile. Wala pesa ulio nayo haitakuokoa siku ile. Wala nyumba ulizo nazo hazitakuokoa. Kuna watu walikuwa na hela, walipolala nyumba zimenyamaza, magari yamenyamaza, hela zimenyamaza, kila kitu kimenyamaza. Wapita njia ndo wanashindana. Chukua chako mapema, chukua chako mapema, chukua chako mapema, chukua chako mapema, chukua chako mapema. Wewe umelala uko humo. Kuna watu watakuwa wanasema chukua chako mapema, chukua chako mapema. Eh? Lakini kama una Yesu, unapoachana na maisha haya, ile saa ukikata roho, mbingu za Baba umeingia.
Yes.
Sema tena amina, haleluya.
Amina.
Sema tena amina, haleluya.
Amina.
Ngoja niwaambie, yule uliyemchagua kuwa rafiki yako, ikiwa ni Yesu mshike, ikiwa ni shetani na hutaki kumwacha, unapohubiriwa neno hutaki kumwacha, mshike. Kila aliye na rafiki yake, muda utakapofika atamtangulia kwa kwenda. Atamtangulia kwa Wakwenda kuzimu wataendaga, wakwenda mbinguni wataendaga.
kwenda.
Kila mmoja ana mwenyeji wake.
Yes.
Nani mwenyeji wako? Umechagua rafiki yupi? Muulize jirani yako, yupi rafiki umechagua?
Yupi?
Unaweza ukawa mjanja mjanja. Kusali sio hoja. Yesu yupo moyoni. Tunachotaka Yesu akae moyoni mwako, sio kuingia kusali. Maana hizi ni nyumba. Watu wanaingiaga wanatoka, wanaingia wanatoka, wanaingia na wanatoka. Leo hii hapa ikija tokea wanasema hatutaki makanisa mjini. Hapo utakuta ukumbi wa sinema, mara utakuta nini, au wanaweka kilabu cha pombe, utakuta umo wamepanga.